Bwana, mambo vipi tena mtazamaji wa Mastaz TV, naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Bwana, leo tuko kivingine sana. Tuko kwa Deckyreal, unajua ni moja kati ya wasanii ambao kidogo wako in trend hapa kwetu kambini. Bwana, leo ana compress fulani ambayo anatamani aizungumzie. Nadhani kuna swala ambalo liko hapa katikati anatamani aizungumzie kuhusiana na wasanii wake. Kwa hiyo bana, tuko hapa mpaka baadaye sana. Kwa hiyo tunatamani tumsikilize ndugu yetu, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili mradi wakaenjoy kama ulivyoenda kuenjoy. Naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba.
Namshukuru Mungu, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na wenye afya njema, na imani wote tuko salama kabisa bila shida yoyote. Sitochukua muda sana. Kikubwa ambacho kimenifanya niwaite hapa ndugu waandishi wa habari ni kwamba nina vitu vikubwa viwili, vikiwa vitatu basi vitatokea ndani ya hivi hivi viwili. Pointi ya kwanza kabisa ni kuwatambulisheni msanii wangu ambaye muda mrefu sana mlikuwa mkimuona na mposti kwenye social network zangu zote. Na si mwingine ni Starsha, huyo hapa. Mmoja kati ya mabinti ambao wanaimba vizuri sana, wana talent kubwa, na kama mnavyojua sijaanza kusupport leo, nimesupport muda mrefu sana, na kila ninapoona talent kama hizi huwa siziachi. Huwa nazichukua na hakikisha kwamba kadri ya uwezo wangu ule ambao Mwenyezi Mungu amenijalia na push pale ambako nitaishia, basi Mungu anaendeleza pengine, aidha wengine wanaendeleza pengine. Hivyo Starsha alikuja chini ya miguu yangu na yupo chini ya miguu yangu, chini ya saini yangu, namsimamia mimi. Kaandaa ngoma, kamaliza audio, tumeshoot hadi video, tumeshamaliza. Leo asubuhi nimeona niweze kuwatambulisha msanii wangu, lakini pia niwaombe kumpokea msanii wangu kwa moyo mmoja, mumsupport, kwa sababu hivi audio ya kazi yake ambayo tayari alisha rekodi imeachiwa leo asubuhi. Video inaachiwa kesho asubuhi. Tafadhali naomba sana support yenu, muweze kumsupport, muweze kumpokea msanii wetu kama mnavyonisupport mimi. Mimi naamini mnanisupport sana kwa ukubwa. Kwa kama the way mnavyonisupport mimi ndivyo naweza kuomba hivyo hivyo muweze kumsupport msanii wangu Starsha. Na sio yeye tu, kulia kwangu pia yupo Joyless ambaye ni rafiki yake sana. Wote wana talent kubwa. Sio yeye tu, mwingine hayupo, alipata tatizo, Danny Brown. Kwa hiyo hawa wasanii leo tunaona wachanga, lakini kesho watafanya vitu vikubwa sana. Ningeomba kabisa tuweze kuwasupport. Wa kwanza kurelease kazi yake ni Starsha. Kaachia audio leo, kesho anaachia video. Tukae tayari kupokea video yake. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili ni kuhusiana na hichi mnachokiona hapa. Natambua sana mchango wa wanasanaa wote nyumbani hapa. Of course, hii hapa ni cup ambayo ipo kwa jina la Opa Cup. Nimeamua niipe jina la nyimbo yangu ambayo imefanya vizuri sana kwenye EP na wote mnaijua. Hii Opa Cup hii imeandaliwa kwa sababu ya kuhamasisha, kuleta hamasa, kuleta chachu kwa vijana wenzangu wapambanaji wote, wanasanaa wenzangu. Hii sio kwa wacheza mpira ambao ni official wacheza mpira. Hii ipo kwa sababu ya wanasanaa wote. Hii nilitaka nijue ni wangapi wanatangaza, wanashika mic alafu wana uwezo wa kucheza mpira. Inawezekana mtu akawa na vipaji hata 10, ukawa unajua kutangaza, kuhost, kupresent, lakini pia ukawa unajua kucheza mpira, ukawa unajua kuchora, kuiba, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nitaka nijue, je, Diki anaimba sawa? Kama Diki anaimba, Diki kwa anaweza akapiga boli? Follow anaimba sawa? Kama Follow anaimba, anaweza akapiga boli? Friction anaimba sawa? Daddy Brown anaimba sawa? Sijui nani anaimba sawa? Haya, anaweza akapiga boli. Kwa hiyo hapa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wanasanaa, waimbaji, waigizaji, lakini pia watu wa media, mapresenter. Niwakaribishe sana kuanza kujiandikisha kuanzia leo. Tunaorozesha ndani ya wiki moja. Mshindi wa kwanza atapewa kapu yake yenye thamani ya 200,000, Lakini pia atapewa pesa taslim 100,000 ambayo itakuwa kama pongezi kwa kuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Inawezekana labda hii kombe ikaenda kwa mtangazaji. Mfano ni tuna TV yetu hapa, aidha tuna TV yote ambayo naweza nikahitaji hapa, tuone Varado TV, au mfano tuna Alobo Vibe, tuna Mastaz, tuna TV Rama TV na vitu vingine. Mfano Rama TV imechukua kombe. Hii Rama TV tutatambua kwamba kumbe Rama TV sio tu mahosti, bali Rama TV pia wanajua kucheza mpira. Hii nimeandaa mahususi kwa sababu tu ya kutaka kutambua hicho kitu na kutaka kuambia jamii kwamba mtu hawezi kuwa na kipaji kimoja. Tumezaliwa na vipaji vingi sana. Inabidi tuvitambue kupitia kombe hili. Kwa ndugu zangu ni waandishi wa habari, sijawaacha nyuma pia kwenye hili. Jiandikisheni. Nataka nipate timu kama tatu kutoka kwa waandishi wa habari. Timu tatu kwa waandishi wa habari, timu mbili kwa waigizaji, aidha ma comedian. Inawezekana Gatuso au Kifaru wanachekesha sana, Mama Zuu, sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku kumbe Kifaru ana uwezo wa kucheza mpira vizuri sana. Kwa nini akosi hiyo 100,000 yake na kombe lake ile kama heshima? Kwa inawezekana labda Diki anajua kucheza kuimba sana, lakini mwisho wa siku Diki kumbe anajua kucheza mpira. Inawezekana pia nikachukua hii kombe bana, imesimamiwa na Diki, lakini pia mdhamini ni MASTAZ TV Online ndo amedhamini ile kombe, na niombe kuanza kuwapokea kuanzia leo na kuendelea mpaka wiki moja. Utaratibu ukoje? Unapigwa unatoka. Sina muda wa kupoteza. Hamna bahati mara mbili. Ukipigwa unaondoka kwenu. Ukipigwa unasepa mpaka tupate washindi kama wawili. Tukipata washindi wawili tunawatangaza. Kwa hiyo kombe letu linachezwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kule tutakuwa tumeshamaliza. Mungu akibless. Tushamba vibali, tushaongea na viongozi nini fresh, shirikisho la mpira kambini. Tushaongea nao, kila kitu kipo sawa. Medali zipo kama mnavyoziona hizi hapa. Kwa tuseme kwamba mambo yetu bana yameandaliwa vizuri, kila kitu kipo tayari, hamna kitu chochote ambacho kimekosekana. Kwa pointi yangu kubwa kwenye hili swala ni kutambua vipaji zaidi ya kimoja kwa mapresenter, kwa wasanii, kwa waigizaji, kwa waimbaji. Nitoe onyo kwa watakao kuja kujiandikisha hii hapa. Tunawajua mapresenter wote. Mimi kama mimi nawajua mapresenter wote. Wote nawajua. Asisije kama Alobo amejiandikisha hapa akaletea mchezaji wa Bilombe. Jamani, naomba tuelewane hapa. Hapa anacheza Alobo tu. Kwa mapresenter Alobo inabidi atafute timu yake. Kama mtakuwa 10, kama mtakuwa 5, ila hatutaki kusajili wachezaji ambao ni wazoefu. Sisi tunataka tucheke uwanjani sisi. Hatutaki wachezaji wazoefu. Inawezekana labda ukasajili kweli, lakini hakikisha unasajili watu ambao hatuwajui kama wanachezaga mpira hizi mechi kubwa kubwa. Inawezekana Diki sawa, kaa nini nini Diki nikaita wachezaji wangu ambao ni wa DE au Alliance. Nikaenda kusajili Alliance huko. Kitu ambacho kikweli sio sawa. Mtatunyanyasa sio wengine. Mako unaponiletea wachezaji wa Alliance au Bilombe mtatunyanyasa. Mimi sina connection nao, labda sina hela ya kuwasajili. Kwa hiyo tusisajili wachezaji ambao tunazoea kwamba hii hapa ndo kazi yao. Sisi tunataka mechi ichezwe na watu ambao tunazoea kwamba hii sio kazi yao, ambao ya kila siku. Inawezekana akawa anafanya mazoezi kila siku saa ya kucheza mpira, lakini kazi yake kubwa ni utangazaji, au kazi yake kubwa ni kuimba, kazi yake kubwa ni kuigiza. Hivyo. Pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya tatu, nimesema na pointi mbili lakini ya tatu itatokea. Pointi ya tatu ni kuhusiana na issue ya waigizaji na waimbaji. Waimbaji wenzangu, tusihangaike sana na production. Tayari nyumbani kwangu hapa kuna production ya audio ipo, na niwakaribisha wasanii wote wa nyumbani.
Kuja kuanza kufanya session hapa nyumbani. Na namshukuru Mungu wengi washaanza kuja kufanya session. Moja kati ya kitu ambacho nakiappreciate sana kwa sababu napenda sana muziki mzuri. Chini ya uangalizi wa Cheche, ukizingatia kwamba Cheche ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao wametutoa sisi. Kama umeona Diki ameweza kutoka hapa kwenda town, nimeanza na Cheche. Cheche kanipokea, kaanza kutengeneza ngoma zangu. Bonane, ile ngoma imetrend chini ya uangalizi, chini ya mguso wa Cheche. Yeye ndo kagusa mwanzo mwisho, kuanzia beat, mixing, mastering. Huyu ndo katengeneza Bonane. Huyu ndo katengeneza Dengua ambao watu wengi wameipenda mpaka leo hii. Kwa hiyo chini ya uangalizi wa Cheche, session iko hapa inafanyika, njoo upate sound nzuri ukiwa kama mwanamuziki. Lakini pia ukiwa mwigizaji, unapenda kwenye movie yako kusikike sound ambazo ni original sound zako wewe kama wewe. Hakikisha basi unafika kwa Cheche na kutengeneza sound nzuri kwenye movie yako. Kwa sababu tuachage kutumia zile sound za kudownload. Utakuja upigwe ma copyright, kitu ambacho sio sawa. Njoo kwa Cheche ufanye sound nzuri, mixing kali, mastering nzuri, na utakuwa hapo umetulia zako na kombucha lako kama kawaida, kinywaji chenye afya. Unarekodi, unapewa na kombucha ya bure. Kama hunywi kombucha utajua mwenyewe. Basi mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Niweze kukaribisha maswali, lakini kama kuna maoni pia tumalize. Asante sana.
Sawa, ningetamani tuanze nyuma. Umeanzia muziki. Aidha umeongea kwamba umemsajili msanii. Nadhani kwamba huyu ni msanii kama wa pili kuingia kwenye Midoshi. Inakuwa ni kwa nini umesajili mwanamke mwingine tena
Kutoka mwanamke gani?
kutoka wewe ule naye jirani?
Ni kwa sababu ana talent. Mimi nasajili sasa hivi, nasajili wanawake wenye talent, sisajili wanaume sana. Mimi sasa hivi nimeegemea kwa wanawake.
Inakuwa ni kwa nini sasa umezingatia sana wanawake?
Ni kwa sababu awamu iliyopita nilizingatia sana wanaume. Nikawatoa, wakaondoka, wakaenda kufanya mambo yao, maisha yao. Round hii ni round ya wanawake. Unajua tunazingatia jinsia zote tofauti mbili, Tuziheshimu zote. Haki sawa.
Sawa. Nije kwako dada, msajiliwa. Tuseme wewe ni msanii wa Diki, aidha wewe ni msanii kwenye timu ya Midoshi.
Mimi pia ni msanii wa Diki. Yeah.
Ina maana Doshi, aidha Midoshi haupo tena.
Sogea kwa mic.
Midoshi.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Midoshi ni team ambaye inamsupport Starsha, ambaye inamsupport Diki. Kwa unapozungumzia Midoshi ni sio tofauti na Diki. Midoshi ndio Diki.
Tengeneze
Midoshi ni Diki. Ni moja kati ya watu wanaosupport Diki. Midoshi ni kama leo ilikuwa lebo kwa ajili ya wasanii pamoja na mafans. Wasanii wakaondoka, ikabaki mafans ndio wameshikilia Midoshi yao. Ile hapa nishawahi kulifafanua nafikiri.
Kwa hiyo ina maana tukizungumza kwamba wasanii wa kiume kutoka Midoshi sasa hivi tusiwategemee tena.
Hawapo. Kuna mmoja tu ambaye ni Dan Brown.
Ila bado yupo na wewe.
Na ningetamani kujua kitu kimoja kuhusu kinywaji ambacho umekizungumzia hapo, hicho kinachoitwa sijui kombucha kama nini. Sawa, hicho kinywaji na wewe vina uhusiano gani? Maana kawaida tumezoea watu wakitumia kinywaji hapo kunakuwa kuna kitu kama mkataba kimesainiwa kwamba lazima awe anatangaza kinywaji hiki, na ningetamani kujua upande wako wewe kuhusiana hicho kinywaji ambacho unachotumia kuna uhusiano gani?
Mimi ni miongoni pia nimepewa nafasi ya kutangaza hichi kinywaji na kampuni yenyewe husika kutoka Dar es Salaam. Hichi kinywaji kama mnakumbuka, kuna kipindi niliwahi kukiposti 2023, 24. Nilikuwa nipo Dar es Salaam. Niliwahi kukiposti na tulikuwa watu kama wangapi tulikuwa tumepewa kama kuwa maambassador wa hichi kinywaji pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni mimi pamoja na Zamda mdogo wake na Pamela. Na ukiingia kwenye social network zangu, kwenye posti zangu, kwenye page yangu Facebook utakuta hichi kinywaji kipo nimekiposti mimi. Pamoja na Zamda ambaye ni mdogo wake na Pamela alikuwa amepewa kama ambassador wa hichi kinywaji. Kwa hiyo hichi kinywaji bana, sio kwamba ni kimeanza leo. Hichi kinywaji kina muda, kina kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili way back. Yeah.
Kuna hili tena tuzungumzie upande wa producer. Kuna namna Diki zamani alikuwa kuna namna alikuwa anasikia kama ana studio. Aidha Diki tuzungumzie hilo swala hapo katikati. Hivi ilikuwa ni kweli? Ulikuwa na studio kabla ya hapo?
Nilikuwa na studio na ndio ambayo nimeleta hapa.
Umeleta hapa. Maana ilikuwaga haipo hapa.
Ilianzia town.
Wewe ndio ulikuwa producer?
Hapana.
Ndio alikuwa ndugu
Producer alikuwa Cheche. Producer alikuwa Cheche, hiyo hiyo studio ilitumika na Sam Mix It ambao ndo Sam ndo producer pia alimix ile ngoma Mapopo. Pia na Spedi pia mmoja kati ya watu ambao walishiriki kwenye walifanya kazi kwenye studio yangu hiyo. Yeah, Spedi, Cheche pamoja na Sam pia walipambana pale pale. Yeah.
Ya, na tungependa kuzungumzia hili hapa kuhusiana na wasanii wako wawili. Ya, before hapo tuliona ambaye alianza kutangulizwa ama kuingia kwenye Midoshi au tuseme tu chini ya uongozi wa Diki ya ni Joeles. Lakini sasa hivi tunamuona Starsha naye amefuatia. Lakini tumeshangaa sana kumuona Starsha ndo ameanza kufanya kazi mapema kabla ya Joeles na wakati Starsha amekuja nyuma. Labda tungependa kuelewa hichi kitu.
Swali nzuri sana. Kwenye harakati za kimaisha ukiwa chap ndio kila kitu chako kinakuwa chap, si ndio? Mimi hawa siwaandiki ngoma. Unanielewa? Siwaandiki ngoma hawa. Hawa wanaandika wenyewe. Na kitu pekee ambacho niwe kuambia ni kwamba atakayemaliza kuandika ngoma yake peke yake chapu, akimaliza akiniletea nikicontrol vizuri imekamilika nampeleka studio.
Unataka kumaanisha kuwa
Namaanisha kuwa Starsha alikuwa chap kuandika. Alikuja nyuma, alikuja chelewa, lakini alikuwa chap. Kidogo huyu alikuwa kuna vitu vilikuwa vimembana sana. Huyu anafanya kazi na Danny Brown. Starsha yuko mwenyewe. Kwa kifupi hawa huyu ana mtu mwingine anapambana naye kwenye project. Ndio maana mtakuwa mnaona kila wakati nyimbo za huyu atakuwa anashirikiana na Dan Brown. Ndio nilivyowagawa. Naambia Starsha utakaa mwenyewe, huyu atakaa na Dan Brown. So ile kukaa na Dan Brown kuna namna fulani ya kutengeneza ngoma zile za kujibizana kama mke na mme, aidha kama mtu na dadake, aidha kama mtu na msanii mwenzie, zinachelewa zile ngoma zile. Huyu alikuja akakaa, nikampa nani details nini, akaandika ngoma akamaliza, nikampeleka studio. Kwa hiyo amekuwa chapu zaidi.
Na kwa nini labda Starsha sisi na Danny Brown?
Sikuona kama inafaa. Nimeona inafaa kuwa na Joeless.
Uliona anafaa kuwa na Joeless. Wacha nirudi kwenye mada ya mpira. By the way, ulisema kuwa umepewa shirikisho na Mastaz TV kama sijakosea. Nataka nifahamu kuwa hujaweka shirikisho la wasanii wa pembeni tofauti na Midoshi team labda na producer yote ule.
Kufanyaje sijaelewa hapo?
Shirikisho. Yaani kuwashirikisha ndugu zako labda wasanii.
Nimesema ile kombe linahusiana na wanasanaa wote.
Yeah.
Msanii yote anaweza kaja kujiandikisha. Ndio maana nimetoa mfano wa Follow, anaweza kaa anajua kuimba sawa, lakini pia tukatambua kumbe anajua kucheza hata mpira. Sio, unaelewa? Kwa ili kombe sio kwamba ni la Diki ndio anatakiwa acheze mpira. Inawezekana labda mimi sitocheza hata kucheza. Kwa watakaocheza watakuja wasanii wengine ambao watajisajili, tutaona uwanjani, ila Diki labda inawezekana usimuone au timu ya Diki ukaiona uwanjani. Kwa hiyo iko hivyo, sio kwamba ni ya Diki tu anatakiwa kucheza. Na ndio maana nimeweka hadi watangazaji pia wanakaribishwa, ma comedian. Yeah.
Ya, na mimi point yangu haipo mbali, itakuwa hapo hapo kwa wasanii wako wa kike. Ya, tunaona sasa hivi Starsha ameposti ngoma yake na kidogo tunaona mwitikio wa ngoma umekuwa mzuri sana. Ya, na tunaelewa siku zote vikombe ambavyo viko pamoja vikosagi kugongana. Ya, unahisi ambavyo Starsha na Joeless wamekaa pamoja, afu mmoja amemtangulia mwingine, afu huyu ambaye amekuja nyuma ameanza kufanya kazi ya mwingine, unahisi kuna kitu fulani ambacho labda kinaweza kikaendelea hapo kati yao wawili?
Kama kitu gani? Kama kipi?
Kama kugongana hivi, kuona mmoja ameona nimetangulia mimi lakini bado sijaanza kufanya kazi, lakini aliyokuja nyuma ameanza kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Uzuri kwamba kabla wasanii wangu hawajaanza kufanya kazi, mimi waga nawapa zile sheria na itikadi za kuishi kwenye maisha. Wasa ukiangalia wasanii wangu wa zamani wakina, najua mnawafahamu, kina Dozi Monitor, Rock Nation nini hivyo. Mkiangalia Monitor alitangulia kwenye game kabla hata ya Rock Nation, sawa? Lakini ilivyofika kipindi cha kuwania tuzo ya msanii chipukizi bora wa BMKV Award, sijui nakumbuka 2021. Nilimweka Rocky Nation nikampiga Monitor chini. Kwa sababu gani? Monitor aliweka ule uzembe wa kupambania nafasi yake. Rocky alikuwa na bidii sana. Nikamwambia hivi, nilikuwa nawaambia kwamba mwenye bidii ndio mtu pekee atakayepewa nafasi. Rocky Nation aliibuka na kombe pale na tuzo pale, si ndio? Kwa hata hawa pia sema kwa sababu ni wanawake lazima ule lazima vikombe vigongane. Kwa tutakuwa tunaangalia namna kama manager, kama msimamizi nitakuwa naangalia namna gani ya kuwaweka sawa, lakini na imani wanapendana vizuri, si ndio? Mnapendana mapacha.
Alright.
Wanapendana wako vizuri.
Asante sana. Na pia nataka nizungumzie masuala ya studio. Najua umetuambia kuwa studio ilikuwa Kigoma kama sijasahau. Ilikuwa Kigoma. By the way ukasema kuwa umehamisha hapa nyumbani kwetu Kempo. By the way tumekuona umetumika kazi sana na Cheche. Hivi kuna uondo gani ambao waga unasikia kwa Cheche tofauti na maproducer wengine wa nyumbani?
Kila producer ana ladha yake. Lakini pia moja kati ya maproducer ambao nimefanya nao kazi ni Cheche. Ana ladha nzuri sana ya muziki.
Kwa nini usimchukue labda Pioneer naye ni producer wa mtaani tu?
Hajajitangaza.
Hajajitangaza. Umesema kuwa kuna studio hapa kwa Deckyreal. By the way tujiona labda jumba, maana tunaelewa nyumbani kwetu watoto sana vurugu ya upepo ukipita sound inaingia tofauti. Hatujaona jumba la studio nini ama utakuwa unafanyia ndani mwako?
Njoo kwa Cheche umuulize anafanyeje kurekodi ngoma nje. Kwa sababu mimi sio mchawi, yani mimi sijui hizo plugin anazoweka. Kwa sababu mimi ngoma zangu, hata ngoma nimeachia juzi hapa ya Unafiki, nimerekodia nje, nimerekodia hapa. Humu humu ndani humu. Sasa sijui kwa nini yeye alifanya vipi ili hizo sauti zisisikike kwenye ngoma yangu.
Wacha nimuulize Cheche swali. Hivi brother Cheche, ni itikadi gani ambazo unazifanyaga mpaka ngoma isisikie kuwa ina makelele? Maana tunajua tukiingia kwenye studio za hapa nyumbani kuna vitu unakuta vimewekwa nini kwa ajili ya sound isiingie ndani. Na hapa nikiona kuna uwazi kabisa, watu wanapita wanaingia bombani nini.
Yaani hapo kwa akili ya kawaida hata nikikuelekeza ni ngumu kuelewa. Sasa hivi mic zetu hizi za studio ambazo zinakuja kidogo waga zina compress ambayo inaweza kachukua kitu cha hapo hapo tu, cha nje haiwezekani. Na nikisema compress, wengi ni compressor ni ngumu wengi kunielewa. Na naona tu nawachanganya maana haijapataga maana kwa Kiswahili. Nani anaweza nikaongea Kiingereza tu vyote hapa na msinielewe tu. Naelewa. Kwa ndo hivyo.
Sawa.
Sahihi, sahihi.
Okay? Sawa. Ningetamani nijue kwako producer.
Ndio.
Hivi kilichokufanya kwamba ushawishike? Unajua wewe hapo ni msanii. Unajua bana, tunapofanya kazi tunatakiwa tusifanye kazi, tunafanya kazi kwa sababu ya wasanii wote.
Lakini fika wako serious.
Ndio, ndio.
Hatufanyi kazi kwa binafsi ya msanii mmoja.
Ndio, ndio.
Sasa hivi umeenda kuajiriwa na msanii. Hebu tutengeneze hichi kitu hapo, unawaaminishaje wasanii wengine?
Na kuna vitu nachukiaga kama hivyo sasa.
Nadhani hapa ningeanza tu kwenye mwanzo mpaka nimefika hapo, umeniona nimekaa hapa. Najua lazima kuwa kuna vitu ambavyo vilipita, eba tukakaa tukatengeneza. Then mimi nilikuwa nimeshaondoka hapa, siko hapa tena. Lakini alofanya ushawishi mkubwa ni yeye. Ni jambo kwanza la wasanii wengine ambao wanapenda sound kutoka kwangu walishukuru. Unaona? Laiti ningekuwa ni mtu ambaye ni mbinafsi, ningekuwa nafanya kazi zake tu. Ningekuwa ni mtu binafsi ningekuwa nafanya kazi zake kwa sababu najua then ameingia gharama ngapi mpaka mimi nimefika hapa. Na anajua ni shida gani ambayo nilikuwa nimeipata before mimi nikachomoka hapa. Of course ni jambo kwanza la hao wasanii wengine wakae tu wamshukuru, bwana Diki, asante kwa kutuletea huyu mtu. Tulikuwa tunamhitaji toka muda mrefu. Naweza kusema mengi tu ni private, mengi yako chemba, lakini kila mtu anakaribishwa aje tufanye kazi. Sisi waga hatuna ubaguzi.
Sawa, kuna asante hapo. Nimesikia hapo katikati kuna asante.
Ndio.
Nimesikia kuna asante.
Wamshukuru kwanza msanii ambaye ameniweka hapa. Alafu then waje wanishukuru na mimi mpaka kurudi hapa.
Au sio? Na pia mimi nina swali kwa ajili ya Cheche. Cheche ulifanya kwenye bana Bongo Family, najua maeneo ya stand pale, stand bar kama sijakosea.
Yes. Yes. Yeah.
Na by the way, baada hapo tukakuona umehamisha ofisi F ya tatu. Ulikuwa unafanya kazi F ya tatu.
Ndio.
Baada kama miezi miwili ama miezi mitatu ukaingia Kigoma.
Ndio.
Leo Diki tumefika kwenye conference yake tukaja kukuta Cheche naye yupo. Vipi? Unazunguka sana. Unataka utupe secret labda ambacho unakufanya mpaka uzunguke zunguke.
Ndio maana nasema ambacho kilichokuwa kimeniondoa mwanzo, laiti kila mtu angekitambua. Asinge, yani kwa ambaye ameondoka pale asingerudi, lakini mpaka nimerudi hapa ni jambo la kwanza la kumshukuru mkubwa hapa kiongozi.
Yes, labda swali kwa Cheche, labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka uhamishe studio kutoka Kigoma na kuleta hapa kwetu Cheche?
Kumbuka huyo hapa tumeanza kufanya tuna miaka mingapi? 7 hivi.
Tukosi 7 ya.
7 tuko naye kwenye kazi. Nilikuwa niko kule, yeye yuko Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam. Kazi bado tulikuwa tunafanya kama kawaida.
Yeah.
Umeona? Nimetoka pale nilikuwa Banaponga, lakini nilikuwa niko kwenye mkataba bado niko naye, hatujamaliza, hatujafunga. Umeona? Yaani mpaka sasa hivi unaniona hapa, hadi hapa ni kama tumeanza upya sasa mkataba. Umeona? Hakuna kitu chochote kilichonivutia zaidi. Kwanza msanii kwanza ni mpambanaji. Msanii hakati tamaa, pia hakosi kunishirikisha kitu hata kifanya nje na mimi. Ashafanya kazi na maproducer wengi, ashafanya kazi nje na mimi, na kuna kazi ambazo hakuna kazi ambayo mimi sijaipitisha ikatoka. Cha kwanza ndo hicho. Spade alikuwa producer mzuri sana. Nikamwambia bana, ng'ang'ania kwanza hapo, then mimi nikimaliza matatizo yangu tutakutana. Na then ndo kama hapo unavyoniona niko naye. Nadhani hakuna cha mjadala kingine hapo.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Tofauti na producer Cheche naye atashiriki kwenye uchezaji wa mpira ama yeye atakuwa tu kwenye upande wa producer ndio kimemleta?
Sidhani kama producer na timu. Ila inawezekana akiwa na timu anakaribishwa pia kwa sababu ni sanaa kwa ujumla. Kwa akiwa na timu anakaribishwa. Yeah.
Okay, turudi kwa Diki. Diki, umeongelea kuhusu kombucha hapo. Kombucha inasaidia ni kwenye mwili wa binadamu na mpaka kufikia ya kiwango cha kuitangaza kwenye media.
Kwanza hii hapa ni kinywaji ambacho ni asilia. Kina tangawizi. Tangawizi inasaidia kusafisha nini? Mirija ya damu, mishipa. Tangawizi inasaidia sana kwenye kupunguza ile pressure. Unajua kila mtu ana pressure. Kwa hiyo tangawizi pia ni tiba kati ya tiba kubwa kupunguza pressure. Lakini pia kwenye hii kombucha mna mixing ya asali. Asali na tangawizi ni vitu vikubwa sana kwa mwimbaji kusafisha sauti. Koo linakuwa linasafikana. Lakini pia hichi kinywaji kinasaidia sana kutoa mafua, yani kutibu mafua. Watu wanaweza kufikiri labda sijui vitu gani, sijui mbona mna hii haina hata percent hata moja
Na wale wenye tabia kubanwa na kifua pia inasaidia.
ya kilevi chochote. Hii pia inasaidia sana. Kwa hiyo ndo manufaa ya kunywa kombucha. Nawashukuru sana.
Yes, labda swali kwa Joel, ni kitu gani ambacho unawaandalia mashabiki kitu kikubwa ambacho kitawavutia na kuwapenda?
Ya hapo naweza nikasema muda si mrefu kwanza akiachia pacha langu hapo.
Yeah.
Ya, na mimi muda si mrefu naachia kazi.
Achia kazi.
Yes.
Au sio? Wacha kwanza niongee kwa ajili ya Starsha. Unajua watu wengi tumefika hapa kwa sababu ya Starsha, seti. Ya Starsha, unajua mimi nikiangalia kwenye game la muziki upande wa wanawake tunafanya lakini tunafeli sana. Unaelewa? Lakini Edwina sasa hivi ashakuwa boss lady na wana vipaji vya kuimba. Unaona? Akina Uba wamefanya party ya IP lakini ikapostiwa baada ya miezi miwili ama baada ya mwezi mmoja. Unaelewa? Kwa sababu nataka nifahamu hivi Starsha umejipangaje kuingia kwenye game ya nyumbani la?
Ya kabisa mimi nimeingia kikazi. Kwa hiyo sina kazi za kunisumbua tena. Ni kazi tu, kama umeiona kabisa nimeingia kwenye kazi, nimeingia kwenye kazi. Na hata kama hii kabisa imekawia kupostiwa, ni shida tu ndogo ndogo. Lakini najua zingine baadhi zitakuwa free.
Yeah.
Yeah.
Umeingia kikazi. Lakini unajua kila msanii wa kike huwaga anaingia kikazi lakini kuna vishawishi ambavyo vinawasumbuaga. Akipata mpenzi wa Marekani anamwambia acha kuimba, anaacha kuimba.
Huyo sio mwimbaji, huyo alikuwa hana target ya hiyo kazi ya kuimba.
Yeah.
Safi.
Sizunguki mbali, akina Fetina hao waliongea hivyo unavyoongea wewe.
Kina Faith ni kina Faith, Starsha ni Starsha.
Yeah.
Safi.
Right.
Ya, na tungemalizia hili hapa.
Malizika.
Tumalizie hapa kwa Starsha. Tumalizie hapo kwa Starsha.
Ya mbona mnauliza wawili tu? Mpeni nafasi bana mwingine. Maswali.
Ya, tunamalizia Ya, tunaona ni muda mchache tu Starsha ameingia kwenye game.
Ya ni muda jamani.
Ya, lakini kuna clip ambazo tuliziona kwenye mitandao ya kijamii kuwa Starsha na Feko Madani. Ya, ningependa sio unijibu hili swali hapo vipi?
Sitaki kujibu hilo swali la kipuuzi. Sitaki. Maswala katika kitu ambacho sikipendi ni kumuona Starsha yupo na Feko Madani.
Ya.
Kuanzia leo ndo mnatakiwa mjue hilo. Kwanza sitaki kusikia hilo swala la Feko Madani kwenye media.
Ya, na tungependa kuanzia hapo hapo au tumalizie swali. Ulijibu kwa ufasaha ili watu waelewe vizuri. Ya, unahisi Starsha yeye kuingia kwenye mapenzi haitampotezea mwelekeo kidogo?
Ndio kitu ambacho ametoka kuuliza mtangazaji hapo kwamba Sipendi ujinga kwenye kazi. Nafikiri kuna wasanii walioleta ujinga ujinga wao kwenye kazi nikawafukuza. Walivyotoka wakaenda kuwaita media. Wanawaitaga nyie nyie tena. Diki anawabania wasanii sana. Kumbe kashinja kwenye mapenzi huko, kavurugwa, nimemfukuza, kashindikana. Ndo kama hivyo.
Ya, na ngoja nirudi kwa Starsha. Ya Starsha, labda unatuambiaje kuhusiana na hichi kitu hapa? Maana sio ndo anaongea. Tungependa kusikia kutoka kwako.
Kuhusiana na hicho siwezi nikaongea sana. Yes.
Kwa nini?
Iko hivi. Mimi kitu pekee ambacho nimekiongea sawa?
Yeah.
Kama ni mapenzi yao huko nje huko.
Yeah.
Ikiwa kwenye issue ya kazi, kazi zifanyike, na nikimhitaji kwa muda wangu anatakiwa awepo. Sitaki nisikie kwamba oh sijui vitu gani moja mbili tatu kuna vizuizi.
Yeah.
Hivyo ndio vitu ambavyo mimi sivipendi kabisa.
Kwa hiyo Starsha yuko kwenye mahusiano na Feko Madani.
Sijui.
Starsha, tujibu hili swali.
Tujibu hilo swali hapo.
Kwa nini lakini?
Ah, hilo swali mtamuuliza baadaye. Sitaki ama eh? Klipu gani? Sijaiona na sitaki kujua hilo swala kwenye press. Mimi nafikiri hiyo sio mada ya press.
Kinachokuwasha blaza ni kuingia kwenye mahusiano na Feko.
Wewe. Kwanza umeshauliza maswali mengi, sitaki kukusikia. Hebu nani? Oh, kuna mtangazaji mwingine hapo naona. Wewe sitaki kukusikia wewe.
Labda nizungumze kidogo.
Eh.
Tunaona watangazaji baada ya kuulizia kuhusiana na swala la Feko Madani pamoja na Bibi Starsha, Deckyreal reaction yake imebadilika. Hata ile tabasamu ambayo tulikuwa tunaliona limepotea ghafla. Labda nyuma pazia, nje ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna uhusiano gani ambao upo baina ya Deckyreal pamoja na Feko Madani?
Hamna kitu chochote ukizingatia Feko Madani sio level zangu, si mnaelewa? Kwa nini ni mtu ambaye anaingia kwenye level zangu?
Kwa nini Kwa nini baada ya swala la Feko Madani reaction yako imebadilika?
Ni msanii? Anaimba nini? Sio mantiki ya press hii. Sio unaelewa? Tunaongelea mantiki ya press hii. Niulize kuhusiana na kombe. Sawa? Niulize kuhusiana na Starsha kazi yake ambayo imeachiwa leo na video kesho. Sawa? Niulize kuhusiana na kilichotuleta producer wetu Cheche hapa na studio yetu, session, kitu kama hicho. Ukiuliza masuala ya Feko Madan tunagombana. Kwa sababu mimi sitaki kusikia maswala.
Tukiachana vita.
Eh.
Tukiachana vita.
Vita gani?
Natamani nimuulize Starsha.
Vita gani?
Natamani nimuulize Starsha.
Eh.
Alafu anijibu yeye.
Eh.
Starsha. Sawa, umeimba sana. Lakini
Eh.
Mrudi huku, mrudi huku.
Eh.
Sawa.
Eh.
Kuna namna kabla ya kuwa msanii wa Diki, kuna sehemu Diki sitamani uitike, sikuulizi wewe. Kuna namna ulikuwa unaimba gospel. Hebu tuambie kitu gani kilikufanya uhame kwenye Bongo Flava?
Kwanza mimi sina sababu. Yeah. Kipindi cha nyuma nilikuwa mwana gospel. Lakini kwa siku hizi naona kama nipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Yes, hiyo ni kawaida. Mtu anaweza ka change for now. Yeah.
Hebu tuambie kwamba kule Mungu akukutoa ila kukushawishi.
Mungu kivipi tena?
Kwa sababu kule kwenye gospel ulikuwa unaimba gospel, ina maana kwamba tuseme ulikuwa Mkristo.
Na sasa hivi mimi Mkristo.
Kwa hiyo sasa unawashawishije sawa waimbaji wenzako wa kanisa?
Hapana, mimi sina cha kuwashawishi, sina cha kuambia kifupi. Yeah, na ile ni sehemu nzuri. Yeah.
Wewe.
Diki alikushawishi nini mpaka yani alikuhamasisha kitu gani mpaka ukubali kuwa naye?
Mimi sikushawishiwa na mtu, mimi mwenyewe kwanza.
Starsha, kuna hili swali ambalo nataka nikuulize ukiwa kama jinsi inavyosemekana kama Baby Feko, sawa? Na hapa tumemwona tayari Feko kawasili. Je, tayari mkosha mwambia kama leo kuna utambulisho wako au kuna kitu gani ambacho kipo hapo katikati mpaka afike hapa?
Kwa wale.
Starsha.
Kwa wale.
Sasa ndio. Mimi nilikuwa nishamwambia.
Wacha mimi nimuulize brother Diki. Brother, vipi? Feko naye alipewa mwaliko kufika hapa ama amefika tu?
Sitaki kuuliza hilo swali. Kuna swali lingine?
Tuachane na mada kama hiyo.
Kuna swali lingine? Wewe talk, kakae kule. Karibisha wengine.
Mada ni Deckyreal anakuwa mkali sana.
Una swali?
Nataka niulize kuhusiana na swala la
Wewe sitaki wewe. Toka hapo.
Swala la michezo. Nimeona umewapa kipaumbele sana wanaume. Lakini pia ukiangalia sisi wanawake ni wengi pia. Labda kwa kwetu sisi unatutafakaria.
Nimesema mapresenter wote.
Sasa hatuwezi kuchanganyana.
Sasa mapresenter bahati mbaya ni kwamba mapresenter wa kike sio wengi. Kwa hiyo kwamba labda tuandae cup kwa ajili ya mapresenter wa kike tu. Sio wengi. Mkiangalia kwamba mapresenter wa kike mtakuwa kama mkiwa wengi watatu.
Sawa, Diki.
Watatu.
Diki kama meneja.
Hamna.
Kama meneja.
Natamani nizungumzie hili swala. Waga kuna utaratibu kumsajili msanii, waga ni pesa. Ili msanii achike, aidha tuseme kwamba vile msanii Diki hayupo sasa hivi na tuseme kama Starsha hayupo sasa hivi Midoshi. Utaratibu ukoje hapa? Anaweza akakulipa, aidha unatengenezaje hichi kitu mradi msanii asiwepo tena na wewe?
Kama amechoka kuwepo kuwa na mimi au kama labda amerubuniwa.
Utaratibu ukoje hapa?
Mara nyingi waga tuna tabia ya kublock account. Yaani ukishindwa kulipa nachukua account zako zote na block nafuta. Iko hivyo kwa sababu kuna gharama inafanyika pale ukitoka vibaya account zako zina, kama ukimwangalia Ibra na wasanii wengine wakina Rich Mavoko, sawa? Walikuwa huwa wana target zile account zao. Ukilipa ile hela ndo unaruhusiwa kupewa ile account yako. Sio, unaelewa?
Tuseme umesema kwamba umemweka huyu Starsha kipaumbele kuliko huyo mdada mwingine.
Hapana.
Sawa.
Hapana.
Inakuwaje hapa katikati?
Sijamweka kipaumbele, nimesema yeye ndo rekebisha hiyo swali.
Chapu natamani
Sijamweka kipaumbele Starsha kuliko Julius. Huyu kawahi kuandaa ngoma, kaandika, kamaliza, kaipresent kwangu, kaniletea. Nimeipitisha, imeingia studio, kamaliza. Huyu ngoma yao bado ina matatizo, bado kuna vitu nasaisha. Ila soon.
Ina maana ndio maana umemtambulisha.
Cheche kasha rekodi tayari huyu. Kasha mrekodi.
Ndio maana umemtambulisha.
Yeah, of course.
Kwa sababu ina maana tuseme umemsajili aidha umemtambulisha kwa sababu ameimba vizuri.
Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kuna swali la mwisho?